Habari ya wadau, hope mko poa. Mimi kwa majina yangu naitwa Papa Jembe wa Jembe Medias. Zamani ilikuwa inaitwa Jembe Medias, lakini sasa inaitwa ND Media. Tuko hapo saidi ya majengo. Ya leo hii kidogo kuna story ambayo ilikuwa ina trend kwa social media. Kuna jamaa alikuwa anasema kuna mtu alimchukua worship akaitoa mpande wa worship akaipeleka kwa praise. Eti worship ya Baba wa mbinguni iliimbwa na praise, ndio akawa anamkosoa. Sasa swali langu, unaweza kosoa mtu na wewe mwenyewe hauna hata kitu, hauna hata songi yoyote kwa mtandao? Kweli hiyo inaleta sense kweli? Ndio yeye alitoa cause wewe unamkosoa kwamba aliimba vibaya, but yeye yuko na kitu kwa social media ambacho watu wanakiangalia kwacho, lakini wewe unamkosoa na wewe mwenyewe hata ngoma hata moja hujatoa. Mazee, hiyo haileti sense bana. Na mtu anaweza toa hiyo worship akaimba kwa praise vile venye yeye atajua vile ataimba. Yeah. Bro, unajishusha hadhi bro. Yeah. Unajishusha hadhi bro. Kosoa mtu kama uko na kitu ambacho hata mtu akiangalia hivi, huyu ni mwimbaji. Na huyo mtu anajiita mwimbaji na hata hana kitu yoyote. Sasa uimbaji wako ni ule kukosoa mtu ama uimbaji wako ni ule tuonyeshe bro kwamba wewe unaweza kosoa mtu. Tuonyeshe kwa social media kwamba wewe uimbaji wako umefikia wapi, ndio watu wakiangalia ile status unatuma watajua kwamba kazi yako ni gani. Kweli unajiita mwimbaji. Unasema ulifika Kongo. Sasa huko Kongo na huna hata ngoma hata moja. Bro, unaweza ongea kitu watu wakakuona tu ni kama mtu ambaye hajielewi. But si ongee hivyo kwa sababu eti nakwambia wewe hujielewi, lakini acha kutuma vitu ambavyo havileti maana. Yeah. Heri huyo aliyetoa hiyo worship akaising na praise, lakini ni kitu ambayo mtu anaweza sikiza, ndio anaweza mkosoa kama amekisikiliza. Lakini sasa wewe unakosoa mwenzako na hata hiyo kitu yako hatujaisikia. Haileti sense bro. Tuambiane, kuambiana kupo. Yeah. Otherwise, big up sana. Tuko pamoja.